فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam.
Amefanya
Tendo.
amefanya safari tuseme, amefanya safari muda wa kula daku na amemaliza muda wa kula daku umemaliza.
Naam, naam. Naam. Naam.
Shafahamu vizuri shekhe.
Akawa hajakoga bado, hajaisafisha.
Hukumu yake inakuwaje? Anaitwa Manu Saiba.
Tayib, ala kulli hal idha kana dhalika aljima'u waqa'a fi waqtin mubahin ay fi waqti al-layl qabla al-fajr fala ithma fihi.
Shukran. Mm. Mm. Mhm.
Wa amma al-ghuslu fa innahu yu'ajjilu bihi qabla tulu'i al-fajr, wa idha tala'a alayhi al-fajr fala mani' alayhi an yaghtasila wa yasuma ba'da dhalika wa sawmuhu sahih.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ama ikiwa amefanya tendo la ndoa wakati ambapo ni wakati wa usiku, manake wakati wa daku ule kabla alfajiri kuingia, hakuna dhambi katika hilo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini kama ikiwa imeingia alfajiri hali ya kuwa hajakoga bado, tendo limemalizika kabla kuingia alfajiri, lakini kuoga ilikuwa hajakoga bado, kaingia wakati wa adhana alfajiri mathalan, au muda wa alfajiri umeingia, basi haina neno kwake, akoge na aendelee kufunga.
Mm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Japo kwa kuna ikhtilafu baina maulama kwamba je, ikiwa mtu atapambazukiwa alfajiri hali ya kuwa janaba nalo, je, somo yake ni sahihi au si sahihi?
Mm. Ndiyo.
Pana kauli mbili za maulama. Sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anatoa fatwa ya kwamba man asbaha junuban asbaha muftira,
Mm.
atapambazukiwa na janaba basi anapambazukiwa hali ya kuwa hana funga.
Mhm.
Hiyo ni fatwa ya Abu Huraira, na ndio fatwa katika madhehebu ya Ibadhi.
Ndiyo.
Wengi wamechukua fatwa katika hadithi hiyo kwamba imethibiti kwa upande ule.
Mm.
Amba wengineo wamechukua fatwa upande mwingine katika hadithi nyingine ya Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaamka alfajiri, alikuwa na janaba la kumwingilia ahli yake na alikuwa anafunga, maana anafunga alikuwa hajakoga bado na alfajiri ishaingia.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Kwa hadithi ziko mbili tofauti.
Ndiyo. Mhm.
Juu ya hayo yote maulama wanatuambia katika fatwa kwamba kuchukua tahadhari zaidi ni aula bora zaidi kwamba mwenye janaba akoge mapema kabla ya kuingia alfajiri ili kutoka katika ile ikhtilafu na tahadhari.
Mm. Mm. Kwa ajili ya tahadhari.
Naam, sasa ikiwa imesihi au kusihi, kuchukua tahadhari ni aula katika hilo.
Mm. Mm.
Kwa jumla yeye somo yake itakuwa ni sahihi, mithali kwamba amekoga katika muda ambao ni alfajiri, lakini janaba lenyewe lilifanyika katika wakati ambao ni wakati wa usiku, kwake si tatizo na somo yake itakuwa ni sahihi.
Ndiyo.
Wallahu ta'ala alam.
Mhm.